Ni wazi kabisa kuwa tunaendelea kuona namna ambavyo propaganda zinavyochukua nafasi na watu wakiendelea kuziamini hizo propaganda, kwa sababu wanao propagate hizo ideas zao ni kwa sababu wanataka uamini kile wanachokitaka wao wewe uweze kukiamini. Na ndio maana unagundua kwenye hii vita ya Urusi na Ukraine kuna propaganda nyingi nyingi ambazo mtu mweusi na watu wengine duniani ambao hawaelewi namna gani ambavyo mataifa haya ya magharibi yanavyofanya kazi bado wanaendelea kuamini propaganda. Na hizi propaganda zimekusudiwa kwa sababu kumbuke, Adolf Hitler na Adolf Eichmann wababe hawa wa kivita miaka hiyo waliwahi kuongea kuwa utakaposhinda vita vya propaganda, hata Genghis Khan aliwahi kuongea kuwa utakaposhinda vita vya propaganda ni rahisi kupigana vita vyovyote vile. Ni kitu ambacho mataifa ya magharibi wanakielewa. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia hapo kwenye uwanja wa vita hapo kati ya Urusi na Ukraine, ukienda ukijaribu kuangalia pale utagundua mataifa ya magharibi, yani NATO, mataifa yale ya Ulaya, lakini na kiranja wao mkubwa ambaye ni Marekani, utakuja kugundua kuwa wao wamebakia kwenye uwanja wa propaganda, wakati mwenzao Urusi anapigana vita na vita kabisa. Lakini ni mtu mweusi ndio atakayeanza kukukatalia kuwa hapana, mnachokiongea sicho, kwa sababu ya taarifa mnazozichukua kwenye vyombo vya habari vya kimagharibi. Hawawezi wakakupa taarifa ya ukweli hata siku moja, nakuambia na ninakuapia, hawawezi wakakupa taarifa ya ukweli hata siku moja. Sasa hapa tumeona kwa sababu vita ni washirika na washirika ni vita, na hapa tayari tumeshaona kati ya Urusi na Iran, taifa hili la Uajemi, watu wasomaji wazuri wa Biblia wanaelewa kulikuwa na Umedi na Uajemi. Sasa Irani ndo Uajemi lenyewe, ili taifa la Uajemi wamefanya ushirika kati ya yeye kiongozi wa Irani pamoja na Vladimir Putin, mtata huyu wa kivita ambaye huyu mtaalamu wa Chechnia anaitwa Ramzan Kadyrov, anamuitaga mtakatifu wa vita, baba mtakatifu wa vita. Wameweza kufanya biashara na kuleta kamikaze drones. Kamikaze drones ni teknolojia ya hali ya juu sana ambayo hii teknolojia inafanya hata mifumo ya ulinzi ya mataifa kama Marekani, mifumo ya ulinzi ya mataifa kama Uingereza, mifumo ya ulinzi ya mataifa kama Ujerumani imeshindwa kufanya kazi kwenye hii kamikaze. Lakini ikitoka kule Irani haitoki kama kamikaze. Kamikaze inakuja kupewa jina kamikaze au kamikaze inakuja kupewa jina nchini Urusi, lakini ikitoka kule kule inajulikana kama Shahid. Hii droni ni matatizo, ni matata. Na hii drone kuna wana IBM wanasema kuwa hii iko kama mandonga. Maana hii drone ukiipiga inalipuka, ikikupiga inalipuka. Yaani ndio sifa kuu ya kamikaze. Na tayari sasa hivi tunaona mataifa zaidi ya 22 duniani au ulimwenguni, na wao wameomba pia waweze kupatiwa hiyo au waweze kuuziwa na Iran, ili taifa la Uajemi ambalo taifa hili kimsingi limekuwa likipigwa vita sana sana na Marekani pamoja na washirikina wao wamekuwa wakilipiga vita sana na kuliwekea vikwazo kuwa asifanye biashara, na bado Iran anaenda kujadiliwa kwa nini amefanya biashara na Urusi na kumpatia hizo drones ambazo drones hizo zinaleta matatizo pale Kiev. Kwa hiyo sasa propaganda ambayo nitaka kukuambia mwana IBM, mwana MBM channel, propaganda niliyotaka kukuambia ndiyo hiyo, kwa sababu ukumbuke kitu kimoja. Hii ni kamikaze drones ambazo Putin huwa anazinunua kutokea Iran, kutokea Uajemi kule. Na akishazinunua kule zinaenda Urusi. Zikienda Urusi anaenda kuzibrand kwa jina la kamikaze, kwa sababu zinatoka kule zikiwa zinaitwa Shahid. Zinatoka kule zikienda Urusi anaenda kubrand kwa jina hilo la kamikaze. Na akisha zibrand kwa jina la kamikaze, matokeo yake sasa ndo zinaanza kufanya nini? Zinaanza kufanya hayo maafa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo namna ambavyo ilivyo. Na baada ya hapo mataifa haya makubwa ambao wao wamejipa ukiranja duniani, wao wamejifanya kuwa ndio wasimamia amani duniani, Wao ndio wanajifanya kuwa walifanya kikao na Mungu na yeyote ambaye hawamtaki basi watamwadhibu, ambapo wao wanajifanya wao ndio mkono wa Mungu huku duniani, kiasi kwamba wao watayapangia mataifa manyonge kwa interest zao, kwa maslahi yao. Watayapangia mataifa ambayo wao wanataka haya mataifa yafuate matakwa yao. Na ndio maana unaweza ukaona vitu vya ajabu ajabu vinaendelea, na hivi nitakuja kuviongelea baadaye, kwa sababu nakumbuka hata hapo Kenya baada ya uchaguzi kuisha, unaona rais wa Kenya anaulizwa, huyu William Ruto anaulizwa eti ehe, vipi haki za mashoga? Unakaa unajiuliza, hawa watu hawaoni changamoto zilizoko Kenya? Kwa nini wasimuulize utatatua vipi changamoto za umasikini Kenya? Utatatua vipi shida ya umeme, shida ya maji, shida ya chakula, njaa? Lakini wanauliza vitu vya hovyo, vitu vya hovyo kabisa, kwa sababu wao wamejipa ukilanja wa dunia, na usipofuata watakukula kichwa. Yani hilo lazima uwe na umakini nalo. Usipofuata ya kwao lazima utaliwa kichwa. Kwa hiyo ndio maana tunaona sasa hapa wamekaa hawa manyang'au wamekaa kuanza kuishutumu Irani kwa nini imefanya biashara na Urusi. Ujue wao ndo wanajifanya kama wanapanga. Lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja ili uelewe hii ni propaganda. Naongea hivi polepole ili uweze kunielewa mwana IBM Channel nini ninachokimaanisha, uweze kuelewa hii ni propaganda. Naomba nikukumbushe kitu kimoja. Wakati Urusi anaanza operation yake pale nchini Ukraine, unakumbuka wao walianza kusema kuwa tutamsapoti Ukraine. Na katika kumsapoti Ukraine, na tumeona sapoti mpaka hivi leo tunavyoongea, na Marekani akiwa ndiye kiranja mkubwa wa kuweza kusapoti kwa silaha, kuweza kusapoti kwa fedha, kuweza kusapoti kwa miundombinu, kuweza kusapoti kwa mifumo ya ulinzi. Vyote hivi amekuwa akisapoti Marekani pamoja na washirika wake, ambao washirika wake ni hizi nchi za umoja wa nini, umoja wa Ulaya pamoja na NATO. NATO kikundi cha magaidi ambacho Putin anaitaga ni kikundi cha wahuni, kikundi cha magaidi. Hakuna mtu hata mmoja aliyewaambia kwa nini mnaisapoti Ukraine, ila Russia kwenda kufanya biashara na Irani na Waajemi wao ndo wamekuja juu. Kwa nini Irani imefanya biashara na Russia? Sijui kama unaelewa kitu hapa, nataka uelewe vizuri. Baada ya hili taifa la Uajemi hili Irani, baada ya kumuuzia Russia drones, ambazo drones hizi hata mifumo yao ya ulinzi imeshindwa. Yani sawa, kuna zingine mifumo ya ulinzi inaona, lakini zingine hapo Kiev inapigwa vibaya mno. Na hii ni Putin alisema kuwa nalipiza kisasi baada ya kuwa wamelipua lile daraja la Crimea, kwa sababu Crimea inachukuliwa kama ni sehemu ya Urusi, na Vladimir Putin alisema yeyote atakayegusa Crimea pamoja na haya majimbo manne huko Donbas ambayo ni Luhansk, Donetsk, lakini kuna majimbo tena mengine mawili yako manne jumla, ambapo alisema atakayegusa haya majimbo atakuwa ameipiga Urusi direct. Lakini unaona walipolipua lile daraja pale la kule Crimea, naye akasema analipiza kisasi. Ndio hapo sasa unaona kamikaze drones zikabadilisha mwelekeo na upepo wa vita ukabadilika kwa 100%. Watu walikuwa wanasema Urusi amefulia. Sio amefulia, no, hajafulia. Hapana, bado hajafulia. Hata juzi hapa umeona ameagiza ndege zingine. Watu wasema ameishiwa silaha. Hajaishiwa silaha, silaha anazo za kutosha, lakini ameziweka kama akiba. Ukumbuke Putin anapiga mahesabu ya mbali mno, na alipokuwa anaenda pale kufanya operation Ukraine, haya yote aliyajua. Alijua kuwa watamwekea vikwazo, alijua. Na lengo la Urusi pamoja na China ilikuwa ni kuiangusha dola ya Marekani, ilikuwa ni kuiangusha euro, ilikuwa ni kuiangusha pound, ilikuwa ni kuiangusha NATO, ilikuwa ni kuiangusha Ulaya. Ndio lilikuwa lengo la Putin, kwa sababu alijua nyuma nyuma kabisa kuna kitu kinajulikana kama Polaris 21, Polaris 21. Haya ni mazoezi ambayo walifanya hawa watu wa NATO yale ni na vikosi vyao vyote wakafanya haya mazoezi na nini hivyo fanya mpaka huko kwenye anga la Ukraine wameyafanya haya mazoezi. Baada ya hapo nini 2014, baada ya hapo ndipo nini Ukraine ikatangaza kuwa inataka kulirudisha jimbo la Crimea. Umeona?
Unielewe vizuri hapa. Baada ya hiyo kitu inaitwa Polaris 21, walipofanya mazoezi yao na mandege yao huko angani, alafu Ukraine ikatangaza kuwa wanataka kurudisha jimbo la Crimea. Lakini baada ya kusema wanataka kurudisha jimbo la Crimea, Putin aliongea akasema tukae mezani tuyamalize, kwa sababu wao wamekiuka mkataba wa Minsk wa mwaka 1991 na mwaka 1998 akasema no, we have to sit down, tuongee katika amani. Wakasema hapana. Kumbe hiyo kitu walikuwa ni mpango mkakati wa kutaka kuisambaratisha Urusi. Ndio maana Vladimir Putin hajakubaliana nao. Sasa hapa hii Shahidi au kamikaze ikiwa imefika kule Urusi, wameanza kuiletea mizengwe mizengwe hivi Irani kuwa kwa nini imefanya biashara naye. Sasa swali tunauliza, kwa sababu Marekani ameisaidia Ukraine kwa namna ambayo usingedhani angeweza kuisaidia kwa kiasi hicho, lakini hakuna hata mmoja aliyemuuliza kuwa imekuwaje kuwaje, kwa nini unamsaidia Ukraine? Kwa sababu vita ni washirika, na kama vita ni washirika, Marekani, ye Ukraine ana washirika Marekani, NATO, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa na nini zingine zote, alafu yeye huko hataki. Umeona? Sasa unaweza ukaelewa ni nini sasa kinachokimaanisha kuwa vita ni propaganda. Hawa watu wanatumia propaganda, na hizi propaganda ndizo zinazofanya dunia au ulimwengu uweze kuamini kile wanachokiongea, ili hali wanachokiongea ni kitu cha hovyo na ni kitu cha uongo. So tunatakiwa tuwe makini sana na hizi propaganda za watu wa magharibi hizi. Tunatakiwa tuwe makini mno, kwa sababu ukweli huwa hawawezi kuongea ukweli. Na mimi nikisoma Biblia inasema ninyi ni wa Ibilisi, ni wa baba yenu Ibilisi, nanyi ni watoto wa Ibilisi, kwa sababu yeye ni muongo tangu asili, tangu mwanzo yeye ni muongo. Kwa hiyo alafu anasema tena yeye ni muuaji tangu mwanzo. Kwa hiyo hawa watu lengo lao ni kufanya propaganda. Kwa hiyo unaona Irani kumuuzia hizi drones Urusi, tayari wanaanza kutaka kuongeza vikwazo zaidi, kwa sababu Irani ukumbuke imekaa kwenye vikwazo muda mrefu, na Wairani walisema unapowekewa mazingira magumu inakupa akili wewe ya kupambana, na ndio maana Irani hawezi kutetemeka kijinga kijinga. Haya, kuna game lingine sasa hapa limeamka. Saudi Arabia rasmi kabisa ameenda kujiunga na BRICS, yani hataki tena mambo ya Marekani wala mambo ya NATO. Saudi Arabia anaenda kujiunga na BRICS, na hii taarifa ameitoa Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Umeanza kuona namna ambavyo Wamarekani wameanza kujinini hapo, wameanza kujingatangata midomo, kwa sababu ndo kwangu, yani ndio kifo cha dola hicho, ndio kifo cha dola chenyewe. Niliwahi kufafanusha hapa watu wakanitukana, lakini niliwaambia hapa kuwa Urusi, China, India, Korea Kaskazini, Venezuela, mpango wao ulikuwa ni kuiangusha dola ya Kimarekani iache kuwa ni pesa yenye nguvu duniani. Matokeo yake wanataka kuinua fedha ya China, wanataka kuinua fedha ya Urusi na fedha ya India. Angalia Saudi Arabia sasa hivi naye ameenda anataka kuungana na kwenye huo umoja wa BRICS kwa sababu ameona kule ni michongo michongo tu. We tangu mwaka 1970 Marekani ilianzishaga kitu inaitwa petrodollar system. Petrodollar system ambayo mpaka leo imeendelea kuwepo hivyo. Kwa hiyo mimi nikuambie tuachane na hizi propaganda, lakini nikukumbushe kuwa usiache kufuatilia au kutaka kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, Ukuu wa Mwafrika, ambacho hiki kitabu kitakufundisha mengi. Naomba tuwasiliane. Asante sana.